Mimi kwa jina naitwa Geoffrey Joram Dana. Malalamiko yangu ni kwamba sisi tulikuwa na baba yetu ambaye alifariki mwaka 2009. Tumekaa muda wote huu bila kufungua mirathi. Tumekuja kufungua mirathi baada ya miaka 10. Baada ya kufungua hiyo mirathi tulifuata taratibu zote. Basi na baba yetu alikuwa na wake watatu. Mamangu wa kwanza aliyemuoa kwa kufunga ndoa, wengine aliwaongeza baada ya kuwa kipato kimeongezeka. Basi baada ya kuwa amefariki baba yetu huyo, mama zetu pamoja na sisi wana watoto tulikaa tukakaa kikao tukafungua mirathi. Kumbe katika kundi lile, katika kufungua mirathi, huyu mama yetu mdogo hakuridhika na hiyo hali. Basi tumekwenda mahakama ya kwanza ile, basi maswala yakawa yamekwenda vizuri, lakini huyu mama hakuridhika akakata rufaa. Basi tukaenda mahakama ya pili ambayo ni ya wilaya. Tukaenda kule na kwenyewe yule mama tukambwaga. Hakuridhika, akakata rufaa tena mahakama ya juu zaidi ambayo iko Sumbawanga. Alivyokwenda kule na kwenyewe akafika kabwagwa. Sasa baada ya kuwa ameona kwamba ameshabwagwa sehemu zote hizo, msimamizi wa mirathi alichukua hatua kama ilivyokuwa ameelekezwa na mahakama. Sisi wanufaika ambao tulikuwa ni watoto tukawa tumegawiwa maeneo. Siku ya kugawiwa maeneo hata kamati ya huduma ilikuwepo na kutupiga picha. Basi tumekaa muda wote huo tukijua kwamba basi kwa kuwa hili limekwisha, kila mmoja atajali majukumu yake. Lakini ule mama hakuridhika tena, ikabidi aende baraza la ardhi la wilaya. Sasa mazingira aliyoyatumia kule sisi ndo hatujui.
Jambo la Mahakama Kuu linaamuliwaje na baraza la ardhi?
Ndio hapo sasa ninaposhangaa mpaka hivi leo baraza la ardhi na mwenyekiti wake wakatengua maamuzi ya mahakama kuu. Basi yule mama
Hawa baraza la ardhi la wapi hao?
na hapa Inyonga.
Mwanasheria wa wilaya, mwanasheria wa mkoa yuko wapi atuambie? Hata Mama Samia Legal Aid. Baraza la ardhi la kata la wilaya linaruhusiwa kutengua maamuzi ya Mahakama Kuu?
Mheshimiwa, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwa sababu hawana mamlaka hayo, kwa hiyo hawawezi wakatengua.
Mi sijasomea sheria lakini nishakuwa waziri wa katiba na sheria naiona iko kushoto.
Labda tunaomba
Hebu walitenguaje? Hebu tuambie.
Baada ya kuwa tuko kule kwenye baraza la ardhi, basi tulikuwa yeye alikaeleza na sisi tukaeleza. Siku anatoa hukumu akadai kwamba yule mama amepewa ushindi. Basi yule
Jambo lilishaamuliwa na Mahakama Kuu. Hebu tunza hizo nyaraka uje umkabidhi mkuu wa wilaya ili tuchukue hatua ya utekelezaji wa amri ya mahakama.
sasa sawa, hizo dokumenti zipo.
Tunza hizo dokumenti kwa sababu hicho kitakuwa kituko tu. Kama jambo limeshaamuliwa na Mahakama Kuu haliwezi kuja kufunguliwa barazani huko alafu na baraza litengue uamuzi wa Mahakama Kuu. Hiyo haipo. Mimi nilitaka ukusanye vizuri nyaraka nimwelekeze mkuu wa wilaya akusaidie kutekeleza hukumu. Si ni sawa ndugu yangu? Hebu mpe mic. Si ni sawa ndugu yangu?
Sawa sawa. Sasa baada
Wewe wala usihangaishwe. Kama unayo hukumu ya Mahakama Kuu haiwezi ikatenguliwa na baraza la wilaya. Na Mama Samia Legal Aid ndugu yetu afisa yuko hapo, hebu zipitie hizo nyaraka, alafu baada ya hapo mshauri mkuu wa wilaya akawakabidhi maeneo yao. Tumalizie na huyo ndugu na tutaanza na naibu waziri.